Course walikuwa na changamoto nyingi tangu msimu unaanza. Ruvu Shooting haikuwahi kuwa stable sana katika mechi zao ambazo wanacheza, lakini baadaye wakatoka katika uwanja wao wakaenda kutumia uwanja wa Jamhuri, yes, kule Morogoro. Bado ikaonekana mambo hayaendi vizuri mpaka alipoondoka Charles Boniface Mkwasa na kuingia kocha mpya ambaye ni Mbwana Makata. Baada ya kuingia kwenye kikosi alijaribu kurejesha hali fulani ya upambanaji kwenye kikosi, lakini ilikuwa haitoshi. Kuna baadhi ya niseme taswira ambayo tulikuwa tumeona kwenye Ruvu Shooting imeathiri kwa namna moja au nyingine. Unajua Ruvu Shooting wamepitia wakati mgumu kwenye squad yao msimu huu wakati inaanza. Ilikuwa ni timu ambayo ina nyota wao wengi ambao waliondoka kwenda katika majukumu mengine ya kikazi zao. Baadaye walivyorudi ikaonekana bado timu haijawa stable. Unajua unapoondokewa na wachezaji muhimu baadaye wanarudi pia wanahitaji kupata rhythm kufanya vizuri. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kwao, hali ambayo iliwafanya washindwe kuwa stable. Athari yake ndo hii tunaiona leo hii, Ruvu Shooting shughuli yao imeishia hapa. Yeah.
Tuangazie mchezo wa leo, namna ambavyo wameanza. Walianza vizuri, wakawa wanazuia mashambulizi ya Simba, baadaye wakaja kupoteana. Nini hasa cha sababu ya Ruvu Shooting leo kupata kipigo hichi?
So obvious ni quality tu. Yeah, Simba walikuwa na quality kubwa kuliko Ruvu Shooting. Of course walijitahidi kucheza na intensity kubwa. Walikuwa Simba mechi ambayo walianza kwenye dakika ya kwanza ndio wamemaliza kwenye dakika ya 90. Yaani pressure ya mchezo, intensity ya mchezo ilikuwa ile ile. Lakini Ruvu Shooting kipindi cha kwanza na kipindi cha pili kwa tofauti. First half walijitahidi sana kukimbizana na Simba. Matendo mengi walikuwa na react kwa nguvu. Lakini unajua kwenye maandalizi ya hizi timu ni tofauti. Yaani technical staff ya Ruvu Shooting na ya Simba ziko tofauti. Maandalizi ya wachezaji wa Simba na Ruvu Shooting tofauti. Sio kuanzia kwenye uwasilishwaji wa taarifa za walimu, lakini pia ukaenda kwenye staff wale ambao wanahusika na masuala ya miili, walimu wa fitness. Umeona gym ambazo wanazitumia, lakini pia exposure ambao wako nayo wachezaji wa Simba kwa sababu wamecheza mechi nyingi kubwa ambazo zimewafanya wa maintain intensity. Yaani unapocheza na klabu aina ya Raja, aina ya Wydad, manake unatakiwa kuwa na intensity hiyo hiyo inapoanza mpaka inamalizika, kitu ambacho Simba anaweza kukifanya, wamekionyesha hapa. Ruvu Shooting wameshindwa kwenda na hiyo pesi. Sawa, dakika ya kwanza mpaka 90 kucheza kwenye level ile ile, kuzuia kwenye namna ile ile, imewashinda. Simba wakaichukua mechi, wakawacheza beta wao kuliko wapinzani. Second half wakafanya mabadiliko hususan yale ya Pape Sakho ambaye ameenda kuscore mabao mawili, sio? Kwenye kipindi cha kwanza walifanikiwa namna ya kumzuia Baleke Jean ambaye alikuwa off leo mpaka baadaye akaja kutolewa na sababu ambayo imeingizwa ndio ya Pape Sakho na imeenda ku walk out. Simba anapata alama tatu na ushindi mnono.
Nyota ambaye alionekana muda mrefu kwenye kikosi cha Simba, Jonas Mkude, namna ambavyo amecheza leo eneo la katikati na partnership na Mzamiru, ametukumbusha Jonas Mkude yule ambaye alikuwa anacheza na Mzamiru katikati.
Actually, ukitaka kumpima Jonas kwa siku ya leo pengine inawezekana sio sahihi sana kwa sababu mechi Simba alikuwa ameichukua. Ilikuwa muda mwingi unamuona kwenye eneo lake la msingi kama jina lake lilivyo nungunungu, yani atoke sana kwenye eneo, anapiga pasi nyingi kila eneo, sideway, front, square passes, anafanya kila kitu. Kwa hiyo ilikuwa sio aina ya mpinzani ambaye unaweza kumpima kiungo namba 6 wa timu yako. Alikuwa ni light opponent, mpinzani ambaye vitu vingi imemzidi, anaweza kufanya kitu, lakini pia wachezaji ambao wanacheza nao kwa karibu walikuwa na uwezo kureact kwa haraka. Yaani Jonas hakuwa anapata mzigo mkubwa kwa haraka, ikitokea kuna changamoto kwake, Mzamiru tayari yupo kwenye kituo, au Kibu Dennis atakuwa amerudi yupo kwenye kituo, ama Joash Onyango atakuwa amekuja kumsaidia kwenye kituo. Kwa hiyo hakuwa anapata shida nyingi uwanjani. Of course, kuna rafu ilitokea pale, rafu mbaya kwa William Patrick, but tofauti na hapo ilikuwa ni Jonas Mkude ambaye anacheza as usual business, alikuwa anacheza kawaida, sio aina ya mpinzani ambaye alimpelekea pressure na kusema kuwa huyu amemchallenge sana Mkude, hali ya ku criticize labda performance yake leo.
Ghalib, kwa jinsi ambapo tumeona mchezo wa leo, kikosi cha Simba ambacho kinamaliza kwa nafasi ya pili, ligi inaelekea mwishoni. Kwa jicho lako unaona Simba inahitaji maboresho makubwa au ya saizi?
Of course, yeah, sasa kati. Actually wanahitaji kufanya maboresho maeneo mengi. Squad yao inaonekana kuwa limited.
Ukiangalia hata kocha kwa asilimia kubwa unamuona ana kikosi chake cha kwanza fulani ambacho hakibadiliki. Tangu amekuja Robertinho ana kikosi chake hakibadiliki. Yaani unaotea kabisa namba moja Aishi atakuwepo kabla ya wakati huu wa scenario hii, lakini Aishi, Shomari, Mohamed Hussein, Onyango, Joash Henock Inonga, Kanute, Sadio atakuwepo, Mzamiru atakuwepo, Saido atakuwepo, Chama Cletus, Kibu Dennis, Baleke Jean. Ndio picha ambayo unaiona kwa haraka. Kwa hiyo wanatakiwa kuongeza quality zaidi. Yaani kuna baadhi ya wachezaji wenye quality you have to keep uwe nao, alafu unaongeza quality nyingine ili mradi unapocheza hizo mechi za msimu ujao unakuwa na quality ambazo umeziongeza ziko ndani, alafu kuna wengine wako nje pia wana quality inayokaribiana na hawa. Sasa Simba msimu huu wachezaji wao wengi ambao tunazungumza kwamba quality imekuwa down kwa sababu ya kukosea usajili. Yaani ni msimu ambao usajili wao haukufanya kazi vizuri. Wamesajili wachezaji wengi lakini wameshindwa kuonesha. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao waliwasajili misimu miwili nyuma iliyopita, au msimu mmoja nyuma uliopita kabla ya huu, na wenyewe pia viwango vyao vime flop, vimeshuka kwa asilimia kubwa. Baadhi wachache ambao wanafanya vizuri, lakini maingizo mengi ya msimu huu hayajafanya kazi. That's why kuna baadhi ya wachezaji wakatoa hata kwa mkopo pia, akina Akpan, Nelson Okwa wameondoa. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawapati nafasi na wapo kwenye timu, the lack of Peter Banda, huyu Pape Sakho naye hapati nafasi ya kuanza mara kwa mara na maeneo mengine kwenye kikosi chao. Kwa hiyo Augustine Okrah alikuwa na injury, kakaa nje, Sawadogo kaja akashindwa kuingia kwenye kikosi. Kwa hiyo usajili wao haukuwa imara msimu huu, na of course usajili ni gambling, ni kamari. Kamari ya msimu huu hawakula, wameliwa. Unajua ukilamba kwenye kamari kuna dume na garasa, sio? Msimu huu mambo ya kwenda vizuri, wamelamba upande wa pili ambao sio dume, sio? Kwa hiyo wanatakiwa kuboresha kikosi chao. Sasa namna ya kuboresha inabidi na timu ya scouting nzuri, timu ambayo inaweza kuanalyze wachezaji, inaweza kujua kwamba mpira wetu wa Tanzania maeneo gani wachezaji gani wanastahili, sio? Miongoni mwa vitu ambavyo vitakufanyeni mfanye vizuri. Kwa mfano, tumeona kwamba wachezaji wengi, asilimia kubwa wachezaji kutoka DRC wanafanya vizuri hapa, sio? Wachache ambao wamefeli wapo, lakini wengi wao wanafanya vizuri. Kwa hiyo you have to go there na kuangalia kuna potential gani DRC labda ulete hapa. Lakini kwenye upande wa ushambuliaji, wachezaji wengi kutoka Western Africa kuja hapa Tanzania kwenye safu ya ushambuliaji wengi huwa hawaperform. Hilo inabidi ujue kwamba safu ya ushambuliaji tunachukua wapi, viungo tunachukua wapi, backs tunachukua wapi. Kisha jua unaenda kuchukua potential qualities. Tayari ligi yetu ni kubwa sana, timu zetu hizi ni kubwa. Wachezaji wengi wa Afrika wanatamani kuwa katika ligi kuu ya NBC, wanatamani kuwa katika timu za ligi kuu ya NBC kwa sababu mataifa mengi Afrika hayalipi pesa ambayo inalipwa hapa na hawana ligi yenye quality kama ambayo tunayo sisi. Mataifa mengi yamesha drop kimpira. Kwa hiyo timu zetu zina hiyo fursa, zina fursa ya kuchukua wachezaji. Just imagine James Akaminko amekuja hapa kwa kujaribiwa na ubora wote ule, lakini amecheza ligi ya Ghana huko kaona, hebu nikatafute maisha sehemu nyingine. Just imagine mtu anatoka ligi ya Ghana anakuja Tanzania kujaribiwa, kitu ambacho ungefikiria labda mchezaji atoke Tanzania akajaribiwa Ghana kwa sababu ya powerhouse wa taifa lao, lakini anakuja hapa anajaribiwa na ana click, anaingia kwenye timu anafanya vizuri. Kwa hiyo ni scouting tu, mimi nalia na hizo scouting. Scouting ikiwa smart basi kila kitu kitakuwa vizuri na timu zetu zinaweza zikashine vizuri zaidi.
Ushindi wa leo utakuwa umefuta machozi ya wiki nzima ambayo wanasimba walikuwa wanalia.
Somehow sababu wangefungwa mambo yangekuwa magumu zaidi, lakini at least wamepata ushindi, unajifariji kwamba tumeshinda, mambo yameenda vizuri. Lakini mngepoteza, maana yake wangesema tumepoteza, na huku nyuma kumesha kuwa na mambo mengine yaliyopita mengi, wametolewa kwenye ASFC, ligi kuu ndo hivyo tena, Champions League ndo hivyo tena, wana chao. Na kule timu ya wanawake nayo ipo kwenye wakati mgumu, sio? Kwa hiyo wangekuwa na sababu nyingine ya kulalamika kwa viongozi, lakini baada ya ushindi huu mnasema alhamdulillah, huu msimu umepita, tumepoteza all trophies ambazo tulikuwa tuna compete, sio? Imeshindikana, wanajiandaa tena kwa ajili ya msimu ujao.
Tunashukuru sana.
Shukran.